Ndugu zangu, karibuni. Najua tushakaribishana sana. Hapa kuna mambo tu inabidi tuwekane sawa, kwa sababu pia content zetu huwa tuna share kwa ajili ya watu wengine kuona, wadada ambao wanahitaji kazi kama nyie, lakini pia hata waajiri ambao tunawahitaji kwa ajili ya kuamini mradi wetu au hii platform ambayo inakuja kwa ajili ya kuajiri. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, mi kitu ambacho huwa napenda ni kwamba sisi wote tunategemeana. Manake sisi tunawategemea nyinyi na nyinyi mnatutegemea sisi. Waajiri nao tunategemeana. Wao wanatutegemea na sisi tunawategemea. Sijui unaelewa? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yeye ni bora zaidi, isipokuwa mfumo ambao Mungu ametuwekea hapa duniani ni wa kutegemeana. Lakini sasa kila mtu lazima awajibike katika sehemu yake. Kwa jinsi mlivyo hapa, tuko madaraja tofauti. Kuna wadada ambao ni traditional kulingana na level yao ya upeo, uelewa, malezi na makuzi, jinsi walivyokuwa huko walikolelewa katika utendaji wa kazi, elimu pia kwa sababu ya masuala ya uelewa zaidi. Na kuna watu ambao tunazidiana. Ndio maana hapa tuna traditional, professional na smart dada. Kama mnavyojua hapa hatuna yale mafunzo ya kusema ni ya kufundishana jinsi ya kupika, jinsi ya kufua, jinsi ya kufanya usafi. Isipokuwa sisi tunaamini kwamba mnakuja hapa mkiwa tayari mko kwenye hizo level, kwa sababu wanawake wa Tanzania tumekuzwa kwenye malezi ya kufanya hizi kazi. Mtu alishafanya hata kama hakuajiriwa, alifanya nyumbani kwao, amelea wadogo zake, anapika, anafua. Na hiyo inakupelekea sisi tunapowafanyia interview kujua wewe unaingia kwenye grupu gani. Sasa unapofika kazini, mambo ya kwanza kusema pale Joyce Kiria hajanifundisha, hicho ndio nataka kabisa tuelewane kwamba hapa huji darasani, huji kufundishwa. Hii training ambayo wanafanya wasaidizi wetu, timu yetu, ni training ya miongozo ya kazi na kukumbushana kwamba sasa unaenda kazini, sio mazoea kama nyumbani kwako. Najua kuna wengine wanakuja hapa hata walishaolewa, walishakuwa na miji yao, wana watoto, kuna namna walikuwa wanaendesha maisha yao. Sasa sisi training zetu ni za kukumbusha wewe kwamba sasa unaenda kuwa chini ya utawala wa familia ya watu. Hautafanya unavyofanya wewe, unavyotaka wewe, ulivyozoea wewe, itabidi uende ukawasikilize wao wanafanyaje mambo yao. Anataka malezi ya watoto wake yaweje, ratiba za mtoto wake ziweje, na kufuata ule utaratibu. Kwa hiyo hizo ndio training zetu, kufuata nini utaratibu na masuala ya ujumla wake kuhusu hizi kazi za nyumbani, na kukuambia kwamba bosi anatarajia nini, kwa sababu unafika kule ofisini kwa bosi wako, ndio kazini kwako, wewe unaanza tena mambo ya kuchati, mambo ya viburi, mambo ya ujeuri, ukielekezwa utaki, tunapata malalamiko mengi sana. Kwa hiyo hizi training ni za kuwakumbusha, jamani, wewe umekuja kwa ajili ya kwenda kuuza ujuzi wako, si ndio unachouza? Kwamba uweze kufanya zile kazi, bosi akulipe. Sasa maanake usipoweza kufanya ile kazi, kwa maneno mengine tunaposema mteja ni mfalme, we mteja wako hapo utakuwa umemridhisha? Kama bosi anasononeka, hapo hakuna cha mteja ni mfalme. Maanake wadada wengi hicho kitu hawakielewi kabisa. Sisi hapa waajiri wanavyotulipa sisi kwa ajili ya service fee, tuwatafutie wadada, tunawanyenyekea kweli kweli. Ukikuta tunaongea nao hapo, saa nyingine wanatugombeza, tumewacheleweshea wadada au tumempatia dada ndio huyo ajielewi, ajitambui, anarudi kwetu na hasira, mwingine ndio hivyo anakutukana au anaongea vibaya, lakini unarudi chini unaelewa kwamba huyu mtu alilipia hii huduma ili apate dada mzuri. Kwa hiyo kama amepata dada ambaye siye, unamwomba radhi na kumuomba avumilie ili umbadilishie. Hiyo ndio pati yetu sisi. Na nyie pia mnapoenda kazini, mkikutana na mabosi ambao labda hawana utu, kwa maneno mengine, yani anakutreat vibaya, kwa sababu eneo la kazi lazima ulale sehemu ambayo ni nzuri, ule chakula ambacho ni cha kibinadamu, sio ukalishwe vyakula ambavyo labda ni vya wanyama. Mtu kapikia mbwa anataka na wewe ule hicho chakula. Hiyo hapana, tunakataa. Labda bosi ambaye ni mpigaji, yani umekosea kidogo, kwa sababu sisi sio malaika. Kuna kukosea, kuna mapungufu, sio tena aanze kukupiga, si unaelewa? Au unaenda kwenye bosi ambaye labda mwanaume ana tabia mbaya, kwa kuwa umefika pale anataka kukuona na wewe ni mwanamke wake, kwa hiyo umepita huku kakushika, umepita hivi kakushika. Hapana. Kwa hiyo kuna yale mambo ya msingi ambayo hata wewe tukisikia unatendewa tunakuwa wakali sana. Lazima uheshimiwe utu wako, lazima pale wakutriti kama mfanyakazi ambayo umetoka kwenye, yani ni binadamu tu, achilia mbali umetoka kwenye kituo kama hiki ambacho pia tunaangalia masuala ya haki za wanawake na haki za binadamu, lakini tu kama binadamu, bosi ambaye anajua kwamba huyu ni mtu ana utu wake, kwa hiyo nitamheshimu.
Na tutafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ukipata changamoto pia sisi tunazishughulikia. Lakini kitu ambacho kinakosekana ni kwamba baadhi ya wadada, sio wote, wako wengi wazuri, hata hapo hapo waliofanya kazi miaka 3 wamemaliza, na mwingine si mwaka, wako wengi wazuri pia, lakini kuna wale wachache ambao wanataka kutuharibia sifa ya kituo chetu. Sasa mimi nataka kuwaambia sifa ya kituo haitaharibika kwa sababu sisi hatujawazaa. Nyie mmekuzwa sehemu zingine, mmelelewa sehemu zingine, wazazi wenu wengine. Sisi tunachowapa ni platform au ni jukwaa, kwamba kuna sehemu angalau unaenda ya uhakika, unapokelewa, unahudumiwa, kiuweledi kabisa, si ndio jamani? Kiofisi, unaona watu wanawapokea vizuri, Si mnakaa vizuri hapa? Kwa hiyo tunatamani sasa na nyinyi mkienda kule makazini mchukulie hiyo kwamba jamani, hii ni kazi, lazima nifuate utaratibu wa bosi anavyotaka, sio ninavyotaka mimi. Sijui unaelewa? Kwa sababu wewe utakavyofanya tofauti ukasema mimi bwana Joyce hajanifundisha na timu yake, sisi tutamwambia tu tutakubadilishia. Kwani wewe utaishia wapi? Utaenda wapi? Kwa sababu hapa pia tunakuaga na semina za kujengana. Kwa sababu kila mtu anayekuja hapa anachotaka ni mwisho wa siku afikie malengo yake ya kuishi kwenye maisha ya uhuru, furaha, amani. Anaweza kula nini, anaweza kuvaa nini, anaweza kuishi vipi. Binadamu wote hicho ndo tunachotafuta. Uhakika wa maisha. Kula nini, kuvaa nini, kulala nini, kuishi wapi, si ndio? Kuna tofauti unachotafuta hapa. Kwa hiyo tunajengana, tunapeana maneno ya kutiana moyo, ya kusaidiana, maarifa. Kwa hiyo ukija hapa ukivuruga siku 2 3 ukaondoka, kwani unaishia wapi? Hauendi kokote. Sana sana unarudi kwenye umaskini. Na sisi mradi huu lengo letu ni kuwanyanyua wanawake kutoka kwenye nini? Umaskini. Mimi nimefanya kazi kubwa sana na wanawake wa Tanzania wenye manyanyaso, waliopigwa, waliouliwa, waliokatiliwa wa kila namna. Kinachowatesa ni kwa sababu tu wengi hawana ule uwezo wa kujitegemea. Hicho tu. Kwa sababu hata kama ni mwanaume amekuoa na kupiga, si uende kwenu au si ukajitegemee? Kwa nini uendelee kubaki hapo anakupiga? Manake huna pa kwenda. Kwa nini huna pa kwenda? Huna uhakika wa kula, kulala, kuvaa. Hicho ndio kinachokufanya ukae hapo, bwana akupige, akudunde, mwisho akutoe roho. Kwa hiyo mimi ndio maana nikatoka nikaenda mbali zaidi, nikasema sasa nianzishe kitu hata kama ni kidogo, wanawake wajifunze kutafuta uchumi wao. Ndio huu mradi mnauona hapa. Una malengo makubwa sana, lakini ndio hivyo pia tuna kazi kubwa ya kueleweshana kwamba jamani, sasa hii ni kazi. Sisi tulishalelewa kwamba tukae tusubiri kuolewa. Maisha yamebadilika, sio hivyo. Kwa sababu hata hao wanaokaa na kusubiri kuolewa wanaenda wanateseka, wanazalishwa. Saa nyingine hata bwana inabidi msaidiane maisha. Sasa unapoenda tu ukae umsubirie tu mtu akuletee kila siku mtu mzima, kuna siku atakuchoka. Na hicho ndio kinachowakuta wengi. Lakini ukipata mtu wako na wewe una kazi yako, unapata shilingi 2 na yeye analeta shilingi 4, zinaenda, si ndio eh? Lakini yeye kila siku unamtegemea, unamwangalia, mtachokana. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nawasisitiza sana wanawake kupitia huu mradi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kifika kwa mabosi msiseme hamjafundishwa. Sisi hapa hatukufundishi kupika. Umekuja unajua kupika kwa sababu umekuja kazini, ukuja chuoni. Sawa eh? Upambane na bosi wako ujiongezee daraja. Umekuta bosi ana mambo makubwa, shughuli zake ni za kiwango cha juu, pambana ujue, kwa sababu huko ndio unajiboresha, sio unakimbia. Manake wadada ni wepesi kweli, akifika tu wewe unashangaa mtu katoka kituoni vizuri, akifika nimefiwa jamani. Yaani kutoka hapa kituoni na kufika kazini umefiwa au unauguliwa. Sababu ni nyingi, lakini hizo zote unajua huyu ni mwoga wa kazi, ni mvivu, ni mtu ambaye hana hulka ya kupenda kufanya nini? Fanya kazi. Sasa na mimi kama mtu ambaye niliwatangulia, kwa sababu mimi nimepita kwenye kazi hii, nachowasisitiza ni kwamba hakuna kazi ambayo haina changamoto. Na ukitaka kufanikiwa, yani hakunaga maisha mepesi. Hakuna ile ukae upate hela ambayo hujaifanyia kazi. Mama mwingine anataka akae mwisho wa mwezi ukifika, huyo amepata mshahara wake. Huko ni kupenda hela ambazo hujafanyia kazi. Sawa sawa na watu wanaopenda kucheza kamari. Huo sio utaratibu ambao Mungu aliuweka. Utaratibu Mungu ametuwekea ni wa kufanya kazi ndio upate. Asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kuja, kwa sababu ni ujasiri mkubwa sana wa kuamua sasa kupambania maisha yako. Wako wanawake wengi wanaziona hizi fursa, lakini anaona aibu, bado anajisikilizia. Kwenye maisha hakuna aibu. Mimi mpaka kesho nasema imetokea hapa mambo yangu hayaeleweki, naenda kuwa dada wa kazi, kwa sababu ndio sehemu Ambayo unaanzia huna stress. Unakula kazini, unalala kazini na mshahara wako umeweka kibindoni. Ukijipanga taratibu taratibu, mambo yanafanya nini? Yanaenda. Kwa hiyo yani mimi nawapongeza sana kabisa kabisa, na mtafika mbali. Cha msingi muwe mnajiongeza maarifa, yani usibaki kama ulivyo hivyo. Ukiingia kama una kasimu kako ka smartphone, ukiingia kwenye mtandao usiende kutafuta umbea, sijui nani kafanya nini. Tafuta maarifa ambayo yatakusaidia kukua kimaarifa pia, kwa sababu hayo ndio yatakuja kukusaidia kutoka kwenye hatua ya sasa kwenda kwenye hatua nyingine. Ukifanikiwa kupata kalaki kako katano, biashara gani ukafanye, ukijifunza utaweza kufanya biashara ambayo itakupa tija zaidi. Lakini ukichukua tu hela ukaenda kuingiza kwenye biashara, zinaisha kesho na kesho kutwa unarudi tena hapa. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo jitahidi sana kujifunza maarifa ambayo yatakuongezea tija ili uweze kufika sasa kwenye ndoto zako ulizonazo. Mmenielewa? Hayo ndio mafupi nitaka kuongea na nyinyi.
Twende 50-50.